Moussa Balla Conte.
Moussa Balla Conte. Hivi mmeshamuomba msamaha Balla Conte?
Radhi sana, radhi sana, tusamee.
Mshamuomba eh?
Tusamee, tunaomba radhi. Tusamee bure.
Safi.
Walimkosea?
Na nyie pia tafuteni muda muombe msamaha.
Walisemaje kuhusu yeye?
Hakuna usajili ambao Yanga tumeufanya. Hii shule niliwapaga siku moja. Hakuna usajili ambao tumeufanya tukawa usajili hauna faida. Kikosi cha Yanga ndugu zangu, mkikiangalia vizuri kina changamoto kubwa sana ya namba. Mtu mmoja leo ameandika kwamba Yanga wamefeli wachezaji wa kimataifa msimu huu. Umeelewa? Lakini anasahau kwamba wakati dirisha hili hili tuli extend mikataba ya pro hawa wa kimataifa baadhi yao. Sisi tumemtoa Aucho, tumemtoa Chama, tumemtoa Azizi, tukaingiza wengine, lakini waliobakia wote wanacheza kwenye kikosi chetu cha kwanza. Kwa hiyo usajili haimaanishi kwamba unayemleta anatakiwa aingie moja kwa moja kwenye timu. Sometimes aliyekuwepo unamletea changamoto. Na timu nzuri hii inawapa sasa shule. Timu nzuri haionekani kwenye mechi. Timu nzuri inaonekana kwenye uwanja wa mazoezi. Yaani unavyoona timu yetu wakigawana mazoezini 11 huku 11 huku, ushindani unapatikana pale. Tukija kwenye mechi tunaweza shughuli tu. Kwa mfano timu moja anakuwa yupo Abutwalib Mshery, timu moja yuko Djigui Diarra. Huo mfano sasa huo. Huyu ana ma clean sheet mapinduzi yote, huyu kachukua ma clean sheet ya kutosha. Huko AFCON imebidi Diarra mpaka tumwambie zima simu. Kabisa. Chelsea wamesumbua sana huko AFCON. Tukamwambia zima simu wai Dar es Salaam. Sasa huku kuna Yao Kouassi Attohoula Yao, huku kuna Kibwana Shomari, kuna Israel Patrick Mwenda. Angalia tu mwenyewe, kuna Shadrack Boka, kuna Mohamed Hussein. Hiyo timu inafanya mazoezi hiyo. Ina Sinki, ina Ninju, ina Jobu, ina Baka, ina Mwamnyeto. Timu inafanya tu mazoezi.
Hiyo timu yetu yote
Hatuwezi kupanga wachezaji 15 kwenye mechi, wanaanza 11. Kwa hiyo wanaoanza haimaanishi wanaokaa benchi wabovu. Leo Moussa Balla Conte kawaonyesha mechi ya fainali, angeng'aa dhidi ya Fufuni, ningesema timu ndogo hiyo, kang'aa dhidi ya Azam hapa. Kaweka mali chini, pasi zimetembea. Huyo ndio Moussa Balla Conte. Tunaendelea kwenda naye. Nilisikia siku moja yule msemaji wa Singida anasema kwamba tunataka tubadilishane wachezaji.
Masanza
Yule amechanganyikiwa yule Hussein Masanza. Nani mdanganya? Yaani Moussa Balla Conte akacheze Singida Black Stars.
alivyosikia sikia
Alisikia wapi? Mimi mshangaa, ndio maana sitaka hata kumjibu. Nikasema Hussein Masanza ameanza kuwehuka. Yaani anasema wachezaji wetu mtuletee yupi? Huyu tukimpeleka Singida Balla Conte kule akienda Singida, si anakuwa MVP wa timu?
Kabisa.
Semeni nyie waandishi. Hussein Masanza hakuna mtu huku unaweza kumpata. Hakuna huku hata mmoja. Sisi timu yetu tumeitengeneza kwa ajili ya michuano ya kimataifa, kwa ajili ya ligi, kwa ajili ya mapinduzi, kwa ajili ya muungano, kwa ajili ya kombe la CRDB. Timu tumeiandaa iwe na ushindani. Ndio maana watu wote 29 kwenye timu yetu wote wana uwezo wa kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Hiyo ndio tofauti ya Yanga na timu Ndio maana unaona kwenye timu yetu Kitale akija kwetu anakuwa kit manager na Mpogolo, hawezi kugusa uwanja.
nyingine.
Kitale, ona,
Yule winga Kitale akija kwenye timu yetu anakaa pale na Mpogolo kubeba viatu vya kina Max na Pacome, hawezi kugusa pitch. Wanaoanza hapa wana uwezo wote, unaona uwezo upo. Kwa hiyo na nyinyi waandishi, tengeni muda kwa nafasi yenu, ombeni radhi kwa Moussa Balla Conte. Na sio huyo tu, wako wengi. Yaani sisi ni jambo la muda, wataingia wote hao kwenye timu.
lakini inawezekana kuzungumza kwao ndo kumesaidia mpaka yeye kufanya vizuri
Kwani alikuwa anafanya vibaya yule, muona wapi?
hivyo. Hata mashabiki nimesikia hapa
Sana alikuwa hachezi. Yaani Balla Conte alikuwa hajapata nafasi na watu wanamsema. Unajua umuone mtu useme, hawajamuona wanaanza kumsema. Mimi ni waambie ndugu zangu, tumefanya usajili wetu kwa makini na tumeongeza watu hapa. Dirisha hili dogo tumemtambulisha nani?
Ya Lamine Yamal, Allan Okello. Lamine Yamal.
Damaro, tumemtambulisha Mwanengo, tumemtambulisha Lamine Yamal, eh? Lamine Yamal tumemtambulisha. Kuna mtu mwingine tunamtambulisha, alafu kuna surprise inakuja.
Kuna mtu mnamtambulisha na surprise.
Yani bado sisi malengo yetu hayako hapa, malengo yetu yako huko.
Striker.
Yaani tukikaa sasa hivi mnaweza mkaona akili yetu ilikuwa dhidi ya Azam, kumbe akili yetu ilikuwa inawaza Al Ahly. Kwa kuna vitu tunamalizia malizia hapa, tuzidi kuboresha hii timu. Wale Waarabu pale pale kwao, msondo pale utapigwa hapa, wala msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi kabisa. Yanga ndio timu pekee itasafiri Tanzania kwenda Uarabuni ikiwa na Watanzania wanaiombea dua. Kuna wengine wataombewa dua warudi salama. Sisi tutaombewa dua tukashinde.
Nani?
Yaani Mtanzania mwenye akili timamu, Yanga pekee ndio utaiombea dua timu iende salama na ikashinde Misri. Timu nyingine zinazokwenda Uarabuni kuziombea dua waende warudi, yaani wapate afya tu njema. Masuala ya kushinda hiyo dua ukiomba tu, mwehu huyu.
Finali ukaamua uivalie kanzu.
Sasa nikuja straight, jua nilichelewa kwanza. Kuja straight kama dakika 5 mechi imeanza hivi nikawa nimedumbukia. Kidogo kwa shida ya usafiri lakini nikaweza kuwahi alhamdulillah. Jana nilikuwa na shughuli Dar es Salaam ya kukamilisha utambulisho wa Lamine Yamal. Na nitumie fursa hii kuziambia timu nyingine ndogo ndogo Tanzania, mnaruhusiwa pia kujifunza namna ambavyo utambulisho mkubwa unafanyika. Sio kwa ubaya, sio utambulisho wa kupiga mavuvuzela. Utambulisho una touch zake, una flavor zake. Sio unamchukua mtu unampa vuvuzela buu, buu, ndo nini sasa? Tishe. Una taste zake, una flavor zake. Sasa huu wa Lamine Yamal umekamilika, bado kuna nyingine zinakuja. Nilipokuwa Dar es Salaam nilikamilisha introduction zote.
Mwenyekiti watu Sawa.
Kuachia tu. Kesho kwanza, fursa hii niiseme hapa, nilikuwa nimesahau.
Naam.
Tunaondoka usiku huu kuelekea Dar es Salaam. Nilipata maombi kwamba tukichukua ubingwa wa Mapinduzi tuwape watani zetu Simba Sports ili kombe.
Kabisa kabisa kabisa.
Lakini tumekaa kama uongozi tumejadiliana, tumesema hawa hawataki kupewa chochote. Ili kombe haliendi kule. Tunachoweza kuwasaidia kwa siku ya kesho, mashabiki wote wa Simba Sports ambao wanakwenda sasa hivi mwaka wa 5. Yaani kama ni mtoto mdogo alizaliwa akaanza kutambaa, sasa hivi anaiba simu anakimbia. Simba hawajaonja ladha ya ubingwa. Sasa kesho pale makao makuu tutakwenda kuliweka nje kombe letu la Mapinduzi. Mshabiki wa Simba yoyote kuanzia saa 4 asubuhi unakaribishwa makao makuu ya Yanga kuja kupiga picha na kombe. Ya dunia ni mengi, unaweza wakata upepo kesho ukafa huna hata picha ya kombe. Kwa hiyo kesho saa 4 asubuhi taandaa pale kashughuli kazuri na kombe itakaa pale nje. Wawai jamani. Sharti ni moja tu, uje umevaa jezi yako
ya Simba.
Usije pale umejifia jezi yako, uje pale usimame, utapigwa picha, utapewa, upeleke nyumbani angalau. Wewe likikukuta katika mipango ya Mwenyezi Mungu una picha ya kombe. Hawa mashabiki wa Yanga huu mwaka wa 5 wana mapicha mpaka basi na makombe. Kwa hiyo hii tumetoa fursa waitumikie na waikimbilie kesho. Waje asubuhi pale, ni bure, hawatalipa. Uje na jezi yako, lakini hutalishika ile kombe pia. Utakaa mita kidogo pap, unapigwa picha na kombe, unakwenda kuonyesha ndugu na jamaa na marafiki. Kuna watu wametoka kwao kijijini wamekuja mjini wakasema wanashangilia Simba, hawana chamaa cha kutuma huko zaidi ya Albadili. Waje wapige picha kesho bana, wapeni salamu wote.
Sawa sawa.
Kina pasi milioni.
Ofa.
Yule Mzalamu mtu ana tumbo kubwa halina mafanikio. Wote wanatakiwa kesho waje makao makuu wapige picha na kombe la Mapinduzi, angalau wapate kumbukumbu. Mwaka 2026 wameuanza na wao kwa kugusa kitu chenye thamani. Manake vitu wanavyogusa wao sasa hivi ni mabomu ya kutaka kulipuka na watu. Bora waje wakae karibu na kombe wapate furaha. Kwa hiyo kesho akimbilie hii fursa jamani. Mimi baba yangu nitamtumia message usiku naye atakuja kesho.
Mwisho saa ngapi mwenyekiti?
Ni
Mzee Kamwe.